رسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في منهج النبوي رسول الله والبدوي.
Arrawahi, kwa urefu jina lako hasa ni nani? Sisi tunakufahamu Arrawahi tu.
Mimi jina langu Abdallah bin Muhammad bin Habib bin Salim bin Ali bin Suleiman bin Salum Ruwehi.
Naam.
Naam.
Umezaliwa wapi?
Mezaliwa Tabora katika kijiji cha Ndono kwa Bwana Kurwa.
Ndono kwa Mwanakurwa.
Ndio.
Inshallah. Tabora.
Tabora.
Inshallah. Ni unaweza ukakumbuka labda na historia ya mzazi wako baba hasa?
Baba yangu alikuwa yeye ni mmoja mfanyaji wa biashara, alitoka katika nchi ya Oman akaja mpaka Zanzibar, akaona Zanzibar haimfai, akatoka akaelekea sehemu za bara, akaja mpaka akafika sehemu moja panaitwa Tabora kama hii tuliyoitaja.
Naam. Naam.
Sasa baada ya kufika hapo, huyu bwana akawa anafanya kazi ya biashara, na ikawa walimtunuka wakati ule, wakati wa Wajerumani wapo, walimtunuka na ikawa wao wanatumia vitu vingi katika duka lake.
Naam. Naam.
Yeye mfanyaji mmoja wa biashara. Hata ilipokuwa imetokea ile vita, wakaanza Majerumani kushambuliwa na Waingereza, vita 1914.
Ni vita gani hiyo? Ni vita vya mwanzo vya dunia.
Hapana, sio ya mwanzo ya dunia, ile vita ya Majimaji mbali, hii vita ya pili
Ndio. Ndio. Ah, vita ya pili. Ndio. Ilikuwa ni mwaka gani?
ilikuwa ni 1914.
1914. Wewe itakuwa hasa ulizaliwa mwaka gani lakini?
Mimi nimezaliwa 1908 tarehe 10 Februari.
10 Februari.
Na
Inshallah tuendelee na historia ya mzazi wako.
ya mzazi wangu. Mzazi wangu baada ya kufanya utaratibu akawa na mlahaka na wale Wajerumani.
Naam.
Ilipoingia vita, vita iliendelea hata baadaye alikuja mmoja anaitwa Bwana Fonrito, Obas Fonrito,
Naam. Naam. Robert Fonders. Naam. Naam.
Obas Fonrito. Akamwambia Mohammed, na habari, vita inaendelea vikali na sisi hapa tulipo hatukukaa vizuri.
Naam. Sasa.
Akamwambia sasa tutafanza nini? Anamwambia risasi imekuwa kidogo na baruti kidogo, lakini askari wapo kwa kuweza kuendesha kazi.
Mm. Naam.
Sasa tutafanza maarifa gani? Akamwambia kama shauri ya risasi na baruti, mimi nitaweza kufanya taratibu, nitaweza kwenda kutafuta na tutafanza maarifa mengine.
Naam.
Unaweza? Naambia ndio. Naambia haya, ondoka, nenda. Akatoka moja kwa moja akaja mpaka kafika Dar es Salaam. Dar es Salaam alipofika, wakati ule Wajerumani wenyewe wameikamata ile Dar es Salaam.
Naam.
Akatoka Dar es Salaam akaenda zake mpaka akafika katika nchi ya Yemen, Mkele.
Naam. Naam. Mkele.
Mkele.
Eh.
Akatoka Mkele akaenda zake juu, akatafuta baruti, risasi, akapata.
Naam. Naam.
Akapata debe 84 baruti na risasi.
Za baruti. Ndio.
Ikawa chini kaweka risasi na madebe mengine kaweka baruti, lakini juu kaweka tende.
Ndio. Sasa.
Akaajiri jahazi moja, lakini kwa wakati ule imekuwa mimi bado mdogo sielewi, lakini ile historia namna walivyokuwa wenyewe wananielezea wale waliokuwa wenzie.
Naam. Ndio.
Walisema hapo alipokuja baada ya kupandisha ile vitu ndani ya jahazi, ikawa kaelekea huko, akasikilizana na yule nohoba kama hii ni tende nipelekee Dar es Salaam.
Ndio.
Nohoba walikuja mpaka walipofika Unguja. Wakati ule walipofika Unguja, Unguja katika mkono ya wenyewe Waarabu.
Ndio. Ndio.
Sasa ana nduguze mmoja anaitwa Sheikh Suleiman bin Said Ruwehi, anakaa sehemu moja kule katika Unguja panaitwa Michungwa Miwili.
Michungwa miwili.
Michungwa Miwili.
Ndio.
Walipotoka kule akamwambia, je, habari gani ulionayo Muhammad?
Naam.
Alimwambia sina habari, nimekuja hapa kwa Salim. Hakuelezea ile siri yake.
Ndio.
Ile jahazi baada ya pale alimwambia, chukua hii mizigo kaiteremshe wewe Dar es Salaam, mimi nipo hapa na mimi nitakuja.
Ndio.
Ile jahazi yule nohoba kaendesha ile jahazi, ilipofika Dar es Salaam, wakati ule ilipofika ile jahazi Dar es Salaam, Dar es Salaam tena haimo ndani ya mkono ya Mjerumani, imo ndani ya mkono wa Mwingereza. Kisha tawala Mwingereza.
Mjerumani kaondoka.
Kisha toka, kishaondolewa.
Ndio. Naam.
Akauliza mali hii ya nani? Akamwambia mali hii ya Muhammad bin Habib.
Ambaye ndiye baba yako.
Ndiye baba yangu.
Ndiyo.
Ndiye mwenye mizigo hii.
Ndiyo.
Sema huyu mtu wenyewe tunamtafuta siku zote.
Ndiyo.
Huyu anakaa Tabora.
Ndiyo.
Sehemu moja kunaitwa Ndono kwa Wanapurwa.
Ndiyo.
Ndiye mtu wenyewe huyu. Sasa mizigo gani? Anasema hii tende kaileta hapa.
Ndiyo.
Sasa fungueni masanduku tuitizame.
Ndiyo.
Kufunguliwa sanduku mna risasi chini na madebe mengine baruti. Ikakamatwa yule nahodha.
Ndiyo.
Kaambia nahodha, sisi hatuwezi kukupa nafasi yoyote.
Naam.
Kasema ndiyo, lakini mimi nimeajiriwa nitende, siwezi kuijua iliyomo ndani ya masanduku.
Ndiyo.
Mimi sina lawama.
Naam.
Je, mwenye kukuajiri akakwambia mimi mzigo wangu nipelekee, utaijua kiliomo ndani ya mzigo?
Ndiyo.
Sio, huwezi kujua. Lakini sasa utaweza kutufanyia taratibu, katutafutia mtu huyu?
Ndiyo. Akasema nahodha.
Akasema mtu huyu mimi nimemwacha Unguja, tutakupa waranti ya kumkamata.
Ndiyo. Ndiyo. Yeye nahodha apewe waranti.
Apewa waranti aje amkamate Unguja.
Ndiyo. Naam.
Akapewa waranti. Yule bwana nahodha aliopewa ile waranti, kufika sehemu moja panaitwa Kichwele, Dar es Salaam,
Ndiyo. Ndiyo.
pana wadokozi wakaivuta ile waranti ndani ya mfuko wake, walidhani mna pesa.
Ndiyo.
Yule bwana habari hana, akaja mpaka Unguja.
Ndiyo.
Baada ya kufika Unguja, marehemu baba anaingia darajani na yeye anatoka darajani, wakakutana pale.
Ndiyo.
Salamu alaikum. Ah, nahodha anamwambia, bwana, hapa ulipo ndugu yangu siwezi kukuachia hata dakika moja, umehatarisha maisha yangu.
Ndiyo.
Wewe umeniambia tende, kumbe bwana umechukua risasi na baruti bwana.
Ndiyo.
Leo mimi nimekamatwa, warandi. Ah, wapi? Kutazama warandi hana.
Ndiyo.
Ikawa sasa watu wote wamemzingira pale.
Ndiyo.
Ikawa sasa kumwachia nafasi hawezi.
Ndiyo.
Akaambia la, wewe madamu unaona warandi umepotea, nende zako tena Dar es Salaam na huyu tutamwacha hapa hapa.
Ndiyo.
Baada ya kumwacha hapa ukaja na warandi tutakupa mtu wako.
Ndiyo.
Sema inshallah. Yule bwana karudi.
Ndiyo.
Arudi Dar es Salaam kuja kuchukua warandi. Yule bwana akamwambia jamaa, mkumbuke kama mimi sasa serikali ya Kiingereza itaninyonga, haitaniacha.
Ndiyo.
Nipeni nafasi. Akapewa nafasi.
Ndiyo.
Kupewa nafasi akaingia sehemu moja panaitwa Chukwani, Unguja.
Chukwani sasa.
Akapata ngarawa.
Ndiyo.
Ikampeleka ikenda kumteremsha sehemu moja panaitwa Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam.
Tungi, Dar es Salaam. Ndiyo.
Akenda, alipofika kule usiku, pana Mwarabu mmoja anaitwa Saleh bin Suleiman katika nduguze.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, namna gani kaka?
Ndiyo.
Alimwambia bwana, tena tafadhali tafuta njia pa kwenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Imekuja simu kama wewe umeonekana upo Unguja.
Ndiyo.
Sasa ndipo walipoondoka hawa hapa.
Ndiyo.
Sasa nifanze elimu gani? Alimwambia hakuna elimu wala hatuna njia ya kukuambia.
Ndiyo.
Tukwambia rudi Maskati, hatuna njia ya kupeleka.
Ndiyo.
Akasema mimi nitakwenda zangu Tabora. Utakwenda na nini? Akasema Mungu atanipeleka.
Ndiyo.
Mashaallah.
Ndiyo.
Akatoka akaja mpaka Morogoro. Morogoro ana duka lake akaliweka.
Ndiyo.
Akamkuta mmoja anaitwa Hakim. Hakim ndio.
Naam.
Je, Hakim vipi? Akamwambia bwana, habari imekuja kama wewe umeonekana upo Unguja na umekushakamatwa.
Naam.
Ndipo askari hapa wameondoka, lakini hapa hakutubakisha na kitu chochote.
Wamechukua vitu vya dukani.
Wamechukua vitu vyote.
Ndiyo.
Allahu akbar.
Akamwambia sasa tafadhali. Anamwambia hakuna njia. Anamwambia mimi naenda Tabora. Anamwambia haya, hapa mpaka Tabora kipande, lakini Muhammad asema Mungu atanisaidia.
Naam.
Subhanallah.
Basi kutoka Dar es Salaam mpaka akafika Tabora alikwenda kwa siku 21 kwa miguu.
Kwa miguu. Ndiyo.
Wallahu alam matumizi alivyotumia, lakini inajulikana ni siku 21.
Naam.
Sasa.
Alipofika kule akauliza, je, vipi? Akakuta Waarabu wenzie kina Hamad bin Said Ruwehi, je, vipi?
Naam.
Anamwambia bwana, tafadhali sana kwa hisani yako, hakuna njia wala hakuna pahali popote pa kwenda, kimbilia katika meli ya Belgium, nende zako mpaka Ujiji, ingia katika meli.
Ndiyo.
Akatoka Tabora kile zake moja kwa moja mpaka Ujiji, Kigoma.
Ndiyo. Naam.
Akaikuta meli ya Belgium ipo, akaingia.
Ndiyo.
Baada ya kuingia kufika Kongo, akaenda kuikumbatia bendera ya Belgium.
Endelea. Ndiyo.
Haya, nini shida yako? Asema shida yangu mimi bwana, nafukuzwa na Mngereza na sijui kama akanipata Mngereza kama ataniacha hai au ataninyonga.
Ndio. Ndio.
Akamwambia hapa hapana Mngereza wala Mdachi wala nani ataweza kukupata hapa. Umeomba hifadha na umo ndani ya hifadhi, kaa kitako.
Ndio.
Baada ya kukaa kitako, ndipo alipopiga simu Tabora kwa jamaa zake Nasor bin Muhammad, nchi ya Kasongo
Ndio. Ni mji gani? Mji gani wa Kongo? Kasongo, Kasongo Kongo.
wa Kongo.
Ndio.
Akapiga simu kwa haraka, nileteni mwanangu, maana naona hali yangu dwariri sasa, maana imekuwa kafika goti halifanyi kazi, lauma sana, imekuwa kwa shauri ya mwendo na dhiki aliyompata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli nikachukuliwa mimi kutoka Tabora nikaenda Kongo, nikamwahi marehemu baba
Ndio. Na wewe ulikuwa uko peke yako katika familia yenu?
katika kwa hapa Afrika, kanizaa mimi peke yangu, hakuzaa mtu mwingine.
Ndio. Sasa. Naam, ulipofika Kongo?
Alipofika Kongo, baada ya kufika Kongo nikamwona marehemu baba, lakini kwenda hawezi.
Ndio.
Je, umekuja mwanangu? Nimwambia naam, nimekuja. Sema nashukuru kukuona. Akachukua karatasi akaandika.
Ndio.
Yupo mmoja anaitwa Salim bin Amran Mamri Kasongo, akamwambia Sheikh Salim, mwanangu huyu,
Kasongo hapo. Naam. Naam.
na mmoja anaitwa Sheikh Nasr bin Salim Mharmi, mkubwa alikuwa katika Kongo.
Naam. Naam. Ndio.
Akamwambia nakukabidhi huyu mwanangu, pindi nikawa hai naye, Mungu akinijalia akinipa mauti, huyu mwana asiwekwe pahali popote, fanzeni himaya, mpelekeni mpaka Unguja, Unguja apelekwe Oman, asiwekwe hapa.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kweli haikuchukua muda mkubwa, Mwenyezi Mungu akamkhtarisha.
Ndio.
Baada ya kumkhtarisha, na mimi tena sikupata nafasi ya kuweza kuwa na maisha ya kuketi pale.
Naam.
Watu wakafanya taratibu, wakanipakia ndani ya meli, nikaja mpaka Kigoma, wakanipakia ndani ya treni moja kwa moja mpaka Dar es Salaam.
Naam. Naam. Ndio.
Kutoka Dar es Salaam nikaja mpaka Unguja, nilikaa mwaka moja kwa baba yetu mkuu Sheikh Suleiman bin Said Ruwehi, michungwa miwili, michungwa miwili.
Naam. Naam. Mtaa gani? Michungwa miwili hapo hapo. Naam.
Baada ya kukaa, baba yangu mdogo akatoka Maskati akaja kunichukua, anaitwa Abdallah bin Habib bin Salim bin Ali, akanichukua tukenda mpaka Oman.
Naam. Ndio. Naam.
Oman likaa siku za kukaa, nafikiri wengine wanasema ni miaka 14 nimekaa, na wengine wanasema la, ni miaka 15.
Naam. Ndio. Naam. Sasa hapa Tongoni napo itakuwa ulifikaje kutoka Oman sasa?
Fika Tongoni mimi, kufika hapa Tongoni baada ya kutoka Oman nikafika Unguja, nikaenda zangu mpaka Tabora kwenda kumtizama mama yangu,
Ndio.
kakutana naye yu hai,
Ndio. Mama yako alikuwa anaitwa nani?
anaitwa Zuhura binti Sori Chomba Mnyasamba, kabila yake Manyema.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Sasa nilipotoka kule nikaja zangu moja kwa moja mpaka hapa.
Ndio. Ndio.
Kwanza nilikaa Dar es Salaam, nikafanya kazi katika gereji Ridochi.
Naam, turudi nyuma kidogo. Kutoka Oman mpaka Unguja usafiri gani sio uliotumia?
Usafiri niliotumia mimi katika jahazi, sanduku moja ya watu wa Semelbatne huko Udamu.
Naam.
Huyo nohodha anaitwa jina lake Yusuf.
Ndio.
Basi kangia, nafahamu ni siku hizo hakuna riali, ipo inatumika korsh.
Kursh. Ndio.
Ilitumika kwa sabat khurush.
Naam.
Nikapewa kikaratasi tu, hakuna leo kupigwa picha na nini na nini, hakuna wakati ule.
Ah, sawa. Ndio.
Nikaingia sasa. Baada ya kuingia, ikawa wakati ule Said Said bin Taimur
Ndio mtawala wa Zanzibar.
ndio mtawala kule Muscat Oman.
Ah, sawa.
Kaambiwa hapa Said Said bin Taimur, hapa pana gunia 7 za zabibu inahitaji ipakiwe ipelekwe Dhofar, halafu nyie mwende zenu.
Ndio. Ndio.
Kweli tukapakia ile gunia.
Ndio. Dhofari mji mwingine kule kule Oman.
Dhofar ni hii Salale Oman.
Ndio. Wako kwa Oman sawa.
Sasa anaita Salale Sheikh Qabus, Sultan Qabus.
Ndio. Naam.
Sasa tulipofika tukateremsha, we mtoto mdogo wenda wapi?
Naam.
Anaambia Said, ana adhhab ila dar Zanzibar.
Naam.
ايش تصير تسوي انت جالس هنا؟ قلت له يا اخي ايش اسوي؟ ابي رحيل وامي في دار زنجبار. لا شك الانسان Ala innaha darun yaizu firaquha ala nafsu illa fi talabi alfadaili. Ana talib fadila min rabbi, lakini ma ahib yakun afariq ala dari.
Aiyo.
Qal marhaban bika, haya adhhab yashaduka arrahman. Nikatoka moja kwa moja mimi mpaka nikafika Zanzibar.
Naam, turudi Dar es Salaam sasa ulipokuwa unafanya kazi Gere.
Kafanya kazi Ridoch, bado kufanya kazi Ridoch, Ridoch Motor.
Redoch Motors. Ndio.
Sasa nikafanya kazi Ridoch muda kidogo sana, nikaona mambo yenyewe si mazuri,
Ndio. Ndio.
nikatoka. Ikabidi mimi Tanga naisikia siku zote, Tanga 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 Tanga. Kwa nini mimi sende nikaitizama hii Tanga imekaje?
Naam. Ndio.
Nikapita kwa njia ya pwani, njia ya Bagamoyo.
Ndio. Ndio Bagamoyo. Ndio.
Nikenda mimi kwa siku 2.5
Ndio. Kwa usafiri gani?
kwa usafiri wa mguu.
Wa mguu. Ndio.
Nimetoka jogoo la kwanza Kiriki, Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ndio.
Lakaa na mzee wangu, mama yangu wa kike anaitwa Nuru binti Sori Chomba.
Ndio.
Nikatoka huko jogoo la kwanza, mama mdogo.
Mama mdogo huyo.
Ndio, sawa sawa.
Nikaja moja kwa moja
Naam.
mpaka sehemu moja panaitwa Ununio.
Ununio. Ndio.
Halafu hapo baada ya kufika Ununio tukakata njia, pana njia ya mikato,
Ndio.
tukaongoza njia, tukaongoza njia, tukaja moja kwa moja mpaka Bagamoyo.
Wewe na nani ulikuwa?
Alikuwepo yupo kijana mmoja anaitwa Sakira, kijana wa Kisukuma mwenzangu.
Ndio.
Sakira mwenzangu niliyofuatana naye kutoka Dar es Salaam.
Ndio, mwenzako mliofuatana kutoka. Ndio.
Tukafika saa 11:30 Bagamoyo, 11:30.
Bagamoyo 11:30. Naam.
Tukala chakula kwa kijana mmoja ana hoteli yake anaitwa Ibrahim, kabila yake Bulushi.
Ndio. Ndio.
Tukalala pale, tukavuka njia yetu Kisauke,
Ndio.
tukaja moja kwa moja mpaka Saadani.
Naam.
Baada ya kutoka Saadani tukaja moja kwa moja, hatukukaa pahala.
Ndio.
Tukafika saa 2 kasoro dakika 20 tukafika Mkwaja.
Ndio.
Maana mwendo tuliokwenda ni mkubwa sana siku hiyo, mpaka nikafika miguu inaniuma Mkwaja.
Ndio. Mkwaja. Ndio.
Tukalala Mkwaja.
Naam. Naam.
Baada ya kulala Mkwaja, siku ya pili tukaondoka, tukaja tuifuate njia Pangani
Ndio. Naam.
moja mpaka Pangani.
Ndio.
Fika pale Pangani, pana mjomba wangu mmoja anaitwa Suleiman bin Juma, lakini jina la pili wanamuita Suleiman Mtesi.
Ulikuwa unamfahamu kabla wewe?
Mimi simfahamu, lakini niliambiwa tokea huko napotoka pana mjomba yupo Pangani, lakini sikushughulika kumfuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baadaye nilipofika huku ikabidi lazima nimuulize.
Ndio.
Mwaka gani?
Kafika Pangani nikamuuliza, nikampata.
Pangani. Mwaka gani ilikuwa?
Bwana, sasa miaka hata siwezi kuijua mimi.
Ndio. Naam.
Sasa nikakaa siku kidogo sana, nikatoka katika matembezi kuja huku.
Ndio.
Kwa bahati nikapita hapa pakanipendeza sana,
Naam.
Hapa tulipo sasa.
hapa hapa Saadani.
Hapa Saadani hapa.
Hapa hii jina la Saadani la hapa ina maana limetokana na Saadani hii ya Pangani.
Saadani ile ile
Itakuwa ni nani alilianzisha jina lile sasa?
alianzisha, yupo Mwarabu mmoja anaitwa kabila yake Bimani, alikuwa anakaa hapa hapa, anaitwa Saleh bin Juma,
Alikuwa anakaa hapa hapa. Ndio.
kabila yake Albimani.
Naam. Tuendelee.
Sasa nilipofika hapa nikatazama ule mji namna ulivyo mzuri, ukanipendeza.
Ndio. Naam.
Nkenda zangu mpaka Pangani, nikatoka Pangani nikarudi Zanzibar.
Ndio.
Sasa huko Zanzibar sikukaa sana, kiasi muda miaka 2. Kakaa kitako, nikatizama watu hapa, kazi iliyopo hapa ni mbili, ni kulima na kuvua.
Ndio. Mavu. Ndio.
Naam.
Mimi nikashereheka sana kwa shauri ya kuvua, nikaingia kazi ya uvuvi kuvua.
Ya kuvua. Naam.
Mashaallah, mashaallah.
Alhamdulillah, tokea nilipokuwa sijui hata nikaambiwa mimi nahodha
Mashaallah.
Wa kuvua.
wa kuvua.
Wakuvua.
Sawa. Naam.
Tokea navua kwa mshipi midogo hata ikawa navua kwa mshipi mikubwa.
Ndio. Sasa
Nikaendelea na kazi hiyo mpaka mwaka 1960 49 ndio niliokuja huko, 44 ndio niliotoka Zanzibar kuja huko mpaka sasa mwaka 52 ndipo 152 ndio nilipoanza kukata cheti ya pwani
ndio. Ndio. Cheti ya kuvua, ya uvuvi.
ya uvuvi, ya uvuvi.
Kabla ilikuwa hakuna vyeti vya kuvulia.
Ilikuwa hakuna
Sawa, sasa tukirudi kwenye pale barabarani, wakati tunaingia hapa tumeona kuna bango limeandikwa kwamba sehemu hii inahifadhiwa kihistoria na serikali. Sehemu hii ya Tongoni.
sehemu ile ya Tongoni.
Ni kitu gani hasa kinachohifadhiwa unavyohisi?
Kitu kinachohifadhiwa walikuwepo pale wakati wa zamani, ilikuja watu wanatoka sehemu za Shirazi,
Naam. Shirazi.
wakaitwa Washirazi, ha?
Passion. Wa kutokea
Sasa
Wakaitwa wanatokea sehemu za Shirazi hasa,
Irani huko.
ndio Irani sasa.
sio Taharani wala sio huko, walitokea Shirazi.
Naam. Naam.
Mmoja anaitwa Faki Jafar
Faki Jafar. Naam.
na mmoja anaitwa Mboza Ali.
Naam.
Huko alipokwenda sehemu moja panaitwa Mkungumani, mimi sipajui, lakini wanaambiwa kama alifikia Mkungumani.
Naam.
Sasa yule Faki Jafar alikuja kukaa hapa na yule Mboza Ali kaenda kukaa kule sehemu moja panaitwa Raninga Kisimatui.
Naam. Ndio.
Sasa wakakaa maisha yao mpaka Mwenyezi Mungu akawajalia wakazalia wana wao, na wengine Unguja sehemu moja kunaitwa Bwejuu,
Wajuu. Ndio. Sasa.
pia katika ukoo ule ule
Naam.
Naam, wa Shirazi ya.
wa Shirazi, na sehemu moja panaitwa
Ndio. Huko huko Unguja sio?
huko huko Unguja, katika ukoo huo huo wapo kule,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
ndio waliokwenda kazi. Anaitwa Hassan akajenga msikiti, ikawa yule mjenzi anaitwa
Hassan.
Hebu.
Mwenge maguo
Shubaka pia hizi hapa.
hizi hapa pia.
Ndani.
Wamefanya shimo kidogo.
Ghorofa huko.
Ghorofa juu.
Maana una ngazi.
Na bado mtu anaweza kupanda. Watu wa zamani bwana alikuwa anajua. Tazama hii ilikuwa nini, hodhi za maji? Hii ni hodhi ya maji.
kina Saleh.
Naam.
Wengi niliwakuta, maana imekuwa sasa nimewasahau wengi sana,
Ndio.
lakini wajumbe kina Saleh Faki,
Naam. Sawa.
kina Waziri Awea,
Naam.
Sheikh Sheikh Jumbe, Sheikh Jumbe wa Toba,
Ndio, sawa.
wengi wengi, wengine simesahau wale watu wa kale.
Naam. Sawa. Naam. Sasa jingine tumepata habari kwa mfalme wa Oman Sultan bin Qaboos bin Said amevutiwa sana na mashairi yako.
Naam,
Sasa alikujuaje?
ndio walipotoka ule utume kutoka huko, utumwa kuja kutizama hawa jamaa wa Kiarabu huku waliokuwa zamani.
Ndio. Ndio.
Kufika hapo Tanga wakauliza, akaambia yupo mzee wetu anaitwa Abdallah Muhammad, yupo hapa katika kijiji kimoja cha Tongoni.
Ndio.
Sasa sisi tunapenda kumkuta mtu huyu.
Ndio.
Kwa bahati nikaletewa barua na Salim bin Ali, kaambia kesho kuna wageni watakuja hapa kukutizama.
Ndio.
Naambia inshallah.
Ndio.
Basi
Mzimro wapo wapuni.
Naam.
nilikaa kitako mpaka imefika time saa 4.
Ndio.
Hata baada ya saa 4 nikaona mimi nimechoka.
Naam.
Sasa baada ya kuwa mimi nimechoka, nataka kuondoka, tupa jicho naona gari imekuja.
Ndio.
Baada ya kuiona gari imekuja, gari iliposimama tukaanza kusalimiana.
Ndio. Ndio. Naam.
Je, wale Waarabu wako wapi? Anasema Waarabu wenyewe ndio hawa. Waarabu hawa wanatoka wapi?
Ndio.
Anasema Waarabu hawa wanatoka Muscat, Oman. Kweli wanatoka Oman hawa?
Zungumzia wewe apiga majikopo tu.
Hawa watoka Oman kweli?
Ndio.
Anaambia watoka Oman. Wanaijua Oman kweli hawa au watembezi tu?
Wewe unawauliza wao?
Nauliza wao.
Ndio.
Hawa wanajua Oman au watembezi tu walikwenda tu Muscat? Asema hawa ni watu waliokuwa wamezaliwa huko huko. Nauliza kweli nyinyi ndugu mmetoka Oman? Asema naam. Amani gani? Sio tutoka Muscat. Muscat hasa.
Ndio.
Naambia ni kweli? Asema Muscat hasa. Naambia nitakuulizeni Muscat kama ni kweli nyinyi mmetoka Muscat.
Ndio.
Asema haya. Naambia sasa mimi natoka hapa Afrika na kupelekeni sasa. Mnaambie. Haya, naambia haya, tuwakuja kwa njia baharini. Twateremka Khor Bamba. Na kanyaga mchanga sasa kwa mkono wa kulia. Khurulwati, Surulwati ipo? Asema ipo. Je, kwa mkono wa kushoto suq samaki mawjud? Asema mawjud. Ala dakhil qalil suq dhalam mawjud? No, naanza kucheza. Mja alimfanyia hivi mkono. Anaambia naam mawjud. Naambia haya nakhrij. Tukatoka kiasi hatua 25. Naambia haya waqifna ila shari' الشارع هذا في جانب اليمين الدروازة موجودة. أسمى نعم لا شك موجودة الدروازة. هيا نمشي على جانب الشمال نروح إلى مسكن. هيا جينا نمشي إلى عقبة الخيل، طلعنا إلى عقبة الخيل. عقبة الخيل موجودة، فهموا المكان. داروا يتساءلوا عقبة الخيل حتى جدي أنا ما يفهم عقبة الخيل كيف؟ قال نعم هيا نسير، خلنا هيا ننزل إلى مسكت الآن.
Naam, uko Muscat sasa.
Naam.
Sasa tuingia Maskati, sasa
Twashuka Muscat sasa. Naam.
Ndio.
twateremka jabali sasa Aqbat al-Khail, twashuka Maskat.
Naam.
Je, handaki ipo?
Naam.
Hii hapa naiona. Wakaanza kutazamana, je, handaki yupo? Ambia hakuna handaki. Anasema bwana hakuna handaki. Niwaambia handaki hii hapa, mbona mnaniambia hakuna handaki? Mnatoka maskani gani?
Sasa ndio.
Haya tuache. Haya tunafika mbele. Haya, hii ngome iliyozunguka Maskati. Naona watazamana, kaanza kucheka. Asema bwana hatukufichi, ngome hakuna wala handaki hakuna.
Naam, na tangu ulipoondoka miaka ile umewahi kurudi tena Oman?
Sijarudi mpaka leo, hata leo.
Hujarudi tena?
Subhanallah.
Naam. Sasa baada hapo waliokuja, ujumbe uliokuja uliwasomea mashairi yote?
Wao sikuwasomea shairi, nilimtolea hapa tulipokuwa, bado walinitembeza tokea hapa mpaka Pangani.
Ndio. Ndio.
Baada ya kutoka Pangani kuja hapa kufika pale Kibaoni, niliwaambia hapa mwishoni mimi sendi Tanga tena, sasa tukupeleke mpaka kwako.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbe wametega ile moving kamera, mimi sijui.
Ndio.
Ndio.
Hata tulipofika pale njia, kabla sijakata kuja njia huku kuingia Tongoni, niwaambia hapa mnaiona njia hii?
Naam.
Twaiona.
Hapa hapa nje yangu mimi mtapita hii, maana najua hii haendi gari. Asema haya, simama. Haya, sasa wewe unasema kwa nini wewe unasema ni ahli Oman? Naambia naam. Sasa ilipatikanaje wewe ni mtu wa ahli Oman? Naambia babangu atoka Muscat, Oman hasa.
Ndio.
Naam.
Haya, sehemu gani? Naambia sehemu moja, nchi moja inaitwa Usad,
Baladi Uswadi.
balad Usad fi wadi al-gharbi, wadi ibn Ruwaha.
Masha Allah.
Asema naam, naam, naam. Je, wakati ule tokeo ulipokuwa umekwenda kule, umri yako miaka mingapi? Naambia siwezi kufahamu. Wengine wananiambia ni 14, wengine wananiambia 15. Ilmu ina mwenyewe subhana.
Ndio.
Lakini bale
Naam.
nilipokuwa tena nataka kuja huku
Ndio.
Sawa sawa.
sasa narudi. Haya, ilikuleta kitu gani hata ukatoka huko? Naambia naam,
Ndio.
baba yangu amekufa, baba yangu mdogo alionichukua hapa. Sasa sina mtu kule, na baba yangu mwingine mdogo amekufa, kaacha watoto. Sasa mimi nikaa na watoto tu, na mimi huko na mama yangu Afrika. Sasa lazima mimi nirudi kwa Afrika kwa mama yangu. Ndipo nilipofunga safari mimi nikaja kwa Afrika.
Naam. Aha, ndio.
Je, umekuja mwaka gani? Naambia 1918 la na 32.
32. Ndio.
Ndio kuja huko
Naam.
na mpaka leo.
Ndio.
Mimi nimezaliwa 1908 tarehe 10 Februari, mpaka sasa hisabu mnayo nyinyi, miaka mingapi maisha yangu?
Sawa sawa. 9 90.
Ha?
Miaka 99,
9 9.
9 au 90.
mashallah.
Naam.
Hapo ndio maisha yangu ilivyokwisha. Na sasa nimo ndani ya njia kutaka kutoka nirudi Oman, Rabbi yake nijalia leo kesho, khalas sasa hivi
Sahala Allahu laka al-umra inshallah.
Sawa sawa.
Inshallah.
nimo miguu yangu ndani ya safari.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Niombeni dua akheri.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuwafikishe.
Mashallah, katika umri wako ni miaka 99 sasa.
99, alhamdulillah.
Labda katika maisha yako ni kitu gani labda unahisi kimekuwa cha kuudhi zaidi au ni kitu gani kimekuwa cha kufurahisha zaidi katika maisha yako?
Katika maisha yangu furaha ya dunia nyingi na maudhi ya dunia mengi, huwezi kuyazingatia yote.
Naam, ndio. Naam.
Siwezi kukwambia.
Sawa sawa. Inshallah. Sasa hii mashairi hasa ni shairi gani hasa ambalo ulilisoma likamvutia Kabusi? Bado huja.
Maana pale uliponambia je, jawazi,
Mwalimu ishaisha.
ukipata jawazi unaweza kwenda Oman?
Naam.
Naambia naam.
Ndio.
Wewe ukakutana Kabusi, naambia Kabusi, mimi nikimwona furaha kubwa sana kwangu mimi.
Naam.
Wafurahi sana, naambia sana, maana sijamuona.
Ndio.
Anazaliwa Kabusi na mimi nipo huku.
Ndio.
Nimemwona baba yake tu Kabusi. Je, nitakuwaje mimi siona furaha? Tena nitakuwa na daraja kubwa kumuona, pia fahari kwangu kumuona Sultan Kabusi. Haya sasa, hutaki kuzungumza naye Kabusi? Nitampata wapi naye yupo Maskati Kabusi mimi? Asema ukitaka kuzungumza yupo hapa akuona na akusikia. Nimzungumze, sema naam, tolee salamu.
Naam.
Nikamtolea salamu, lakini natolea picha,
Ndio.
sijui kama yupo au hayupo, simuoni.
Naam. Ndio.
Kamtolea salamu, nikaanza kumweleza
Naam.
Kabusi, wewe ni sultani, baada ya kuwa mwenyewe subhanahu wa ta'ala kakujali wewe sultani, na sisi raia zako tumetapanyika kila pahala tupo.
Ndio.
Je, wewe sultani, wewe hukutuangalia kwa jambo lolote ya kuweza sisi kutustiri? Na sisi watuona watu ni dhalili tuliopo huku, na kila jambo inatufika madhila.
Ndio. Ndio. Naam.
Je, inapokuwa wewe sultani, mashtaka yetu tumpelekee nani na anaweza kutusikia?
Ndio. Kwa lugha gani ulikuwa unazungumza naye?
Kiarabu
Ndio.
Unaweza kutoka wakumbuka.
Nakumbuka.
anakumbuka sana.
Naam.
Kumbuka.
Tupe kwa Kiarabu kidogo tuone raha.
Ya ayuha sultan,
Ulivyozungumza.
Naam.
anta sultan wa anta hakim wa anta ta'lam bidhalik, نحن رعاياك، كيف نحن على شدة والتعب والتذليل على الدول الثانية، وأنت ما ما تنظر علينا بعين الرحمة، كيف نفتكر لك؟ لكن لا، الدنيا فيها لعب ولهو،
Naam.
لأنه أغدرك الدهر. لكن الآن أنا أودعك بوداع، وداعي ما عندي كلام، ما عندي شيء زواد أعطيك، أنت سلطان كامل. إيش عندك من الفخر الذي أنت ما تجده وأنا هنا جالس؟ لكن خذ الأبيات هذه الذي أعطيك إياها.
Naam.
أيا ملك قد حزت ملكا بأنعمي وفضلا وإحسانا وكل المكرم، وقد نلت كل الفضل والسعد قادم، ونلت المنى والعز أحسن قادم، وأنت الذي قد حزت كل فضيلة وسدت الورى عربا وكل الأعاجم، وكفك مثل البحر مث فاض ماء، وفضلك معلوم لكل الأعالم.
Qadimun. Qadimi.
مدحتك مدحا صادقا في قصيدتي، لمثلك يحلو المدح للمتكلم.
في قصير.
سلام عليك يا سلطان العرب والعجم.
ما شاء الله.
Mashaallah.
الحمد لله.
Naam, shukran.
لا عندي زيادة.
Una ushauri gani labda kwa vijana wadogo wadogo sasa hivi katika umri wako huo? Pamoja na kwamba hukutuambia lipi lililokuudhi sana, lililokufurahisha, labda ushauri. Una ushauri gani kwa vijana?
Sasa la kunifurahisha limekushapita, sasa sitalijua.
Ndio. Sasa ushauri ndio muhimu sasa labda.
Ushauri tumwabudu Mwenyezi Mungu, basi ndio shauri yangu.
Naam. Tumwabudu Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Hakuna jambo la kuweza kutufaa sisi na ikatuokoa isipokuwa ibadatu Arrahman.
Alhamdulillah.
Jazakallah khair.
Jazakumullah.
Tukushukuru Sheikh Abdallah Arrawah kwa ukarimu wako na
Ahsante,
Asante. Jazakumullah khair.
wa anta ahsan.
Asante. Shukran. Labda
Yahfadhukum Allah.
alhamdulillah.
Sema ambalo watu watakaende zao.
Ule msikiti uko wapi Sio ule pale, ule huu huku.
Atakatende huo mzube yake humo ndani.
Msikiti kwa huku unaokumbuka mimi.
Kesho leo akwambia.
ni mbali.
الله الإسلام، أنتم تعلمون بذلك.
Naam. Naam.
الدين له افتراق فيه.
Naam.
نقول هذا من عشية، هذا من عدوي وهذا من شيعتي. لا، من قال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وهو مسلم كامل سواء.
Naam. كامل. سوي.
انظروا إلى بيت الله متخرب، أبدو عليه بالمساعدة عليكم.
إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا.
المسجد.
إن شاء الله نمشي معك.
هيا نمشي، هيا معنا
نمشي.
Sana. Kihindi mimi nakijua pia Kiarabu chao.
المكان هذا.
Badilika. Umebadilika sivyo?
Kwanza pale kuwekwa vyoo hapa na ukuta, na hapa itengenezwa bridge ya maji.
Inshallah.
بن حميد.
Ali bin Humaid.
Na Muhammad bin Ali.
لا، شيخ عمر ما أعرف أبيه، عمر مبوندي كان يسكن في مبوموني.
Aina.
هو هذا
Ndio wa Sheikh Ali.
ndio.
Holi
إنك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allah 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 ya arhamar rahimin.
وصلى الله على سيدنا محمد نبي الرحمة وشفيع الأمة وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Asante.
إلى الوداع، إلى اللقاء، إذا أراد الرحمن نلتقي بعد.
Wa ila liqa.
Naam.